Na moja kwa moja nizungumze na baadhi ya almanusura wa tukio hili ambao walinusurika katika tukio hili la ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Mzee wangu, kwanza pole sana. Shikamoo babangu.
Marahaba.
Je, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Ochero Burera.
Uchero Burea, wewe nimearifiwa kwamba ni miongoni mwa abiria walionusurika kwenye ajali ile. Unaweza kutuambia hasa safari yenu ilikuweje hadi mkapata ajali?
Safari yetu sisi Bukorora bwana, tumetoka vizuri, lakini ilikuwa imepakia watu wengi mno, zaidi ya watu wengi, kwa sababu wengine bwana walirudia pale darajani. Huyu kapteni tukamwambia kwamba usiweke kwenye gari katika kwenye meli, yeye akasema kwamba bwana, leteni gari. Tukamwambia kwamba bwana, watu wamejaa, ni watu ni wengi kweli kweli. Yeye akakataa bwana, tukaingia. Tulipoingia tukaanza safari. Tulipoanza safari tukakimbia kufika karibu na Bwisha, yule alikuwa anaongea na simu katika kwenye nani, dereva mwenyewe alikuwa anaongea katika na simu, alafu kuja
Yaani ulimuona nahodha akizungumza na simu.
na simu, mimi nilikuwa mbele ya kwenye nani kabisa, kwenye kichwa kabisa, ilikuwepo na gari basi, akiwa anaongea na simu. Lija ya hapo kuja kumaki, akakuta daraja bwana ameliacha kushoto, ikabidi akate kikafura.
Unaposema daraja una maana ile gati ambapo kivuko kimepaki.
Bwana akakata kikafura pana. Alipokata kikafura, basi meli ikaenda kwa upande mmoja na mahindi bwana yakateremkia upande mmoja na watu wakateremkia upande mmoja, ndio kupata ajali hiyo.
Ndani ya kivuko unasema mlikuwa watu wengi, kulikuwa na mizigo gani mingine?
Mizigo mimi ambacho niliangalia ilikuwepo magunia ya mahindi pamoja na mizigo watu bwana kutoka kuemea kulioni, na watu pale walikuwa wamechazana kweli, na watu wengine walikuwa kati ya juu.
Sasa wewe ulifanikiwa vipi kunusurika na ajali?
Mimi kunusurika, nilipoona ile ajali tukaruka. Tuliporuka tukang'ang'ania kwenye tairi la gari, tulikuwa watu watano, ndipo tukang'ang'ania kwenye gari nani, tairi la gari.
Lakini hiyo gari mliong'ang'ania yenyewe imeenda na maji, imezama, mlitokaje?
Lile nani gurudumu lilikuwa limefunguliwa. Ndio kunusurika kwa sisi bana kukamatia kwenye gurudumu hilo lilikuwa limefunguliwa hilo gurudumu.
Watu watano, mzee wangu, mlikuwa mmeng'ang'ania gurudumu moja, mliokolewa vipi ama mliogelea hadi pwani?
Hapana, walikuja kutuokoa wenye mtumbo, ndio walikuja kutusaidia.
Baada ya muda gani?
Karibu ya robo saa tu. Ndio tukaja tukaokolewa, kwa sababu ilikuwa ni karibu sana.
Na katika hiyo robo saa wakati mmeshikilia gurudumu, hali ilikuwaje pale? Maana kivuko kilikuwa kimezama taratibu, watu walikuwa wengi sana bila shaka, hali ilikuwa vipi?
Hali yenyewe ilikuwa ni swali. Ilikuwa sio mawimbi sana ya kusema kwamba au ya kutetesha sana, mawimbi makubwa hamna. Ni kwa sababu ya dereva mwenyewe alikata kafura.
Sasa baada ya ajali kutokea, nyie mlikuwa mmeshikilia gurudumu likiwasaidia kuelea, lakini pia kulikuwa na watu wengine pia pembezoni pale. Hao walmanusura wengine, mazingira yalikuwaje pale? Waliokolewa na wao kwa haraka ama ndio ilikuwaje?
Wengine walikuwa kwenye machambi wakaokolewa na mitumbwi kwa haraka, lakini wengine walifunikwa kwenye hiyo MV Nyerere.
Mzee wangu pole sana.
Ndio.
Pole sana. Na kuna jamaa zako wengine, ndugu jamaa ambao mlikuwa nao?
Walikuwemo ndugu jamaa ambao waliofariki kwa upande wetu, kwa ukoo wetu ni watu 6.
Watu sita. Wote mlikuwa nao safarini.
Tulikuwa nao safarini.
Mmefanikiwa kupata miili yao?
Tumefanikiwa kupata miili wa watu watatu.
Wengine watatu bado.
Wengine watatu bado.
Na mmeeleza taratibu za shughuli ya maziko kwa wenzenu watatu zikoje? Mshaelekezwa?
Hatujaelekezwa na acha jamaa wapo huko wanawashughulikia.
Wako hapo zahanati. Mzee wangu pole sana.
Tumeshapoa.
Asante sana. Na mtazamaji wa TBC, huyu ni mmoja kati ya manusura wa tukio hili la ajali ya kivuko cha MV Nyerere ambacho ajali imetokea hapo juzi baada ya kivuko hichi kupinduka hapa katika kisiwa hiki cha Ukara. Na mara baada ya kuzungumza naye nitazungumza pia Na almanusura mwingine katika tukio hili la ajali. Bado tukiendelea kukujuza yale ambayo ametokea hapa katika tukio hili, lakini pia niko na kijana mwingine ambaye pia naye amenusurika katika tukio la ajali. Ndugu yangu, jina lako nani?
Naitwa Ruben Mo Paineto.
Bwana Ruben Paineto, pole sana na tukio zima.
Chapoa.
Hebu tuambie safari ilikuwaje hadi mkapata ajali?
Hii safari ilikuwa mbaya kweli, tulitoka kule wamejaza abiria wengi zaidi Bora zaidi ya 400, ilikuwemo gari moja yenye vifaa vya umeme, ilikuwa na magunia ya mahindi.
Kule upande Bugora.
Wastani mzigo ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa umezidi feri.
Umetaja mlikuwa watu wengi sana kwa haraka haraka.
Sana, kama 300 na au karibia 400.
Na safari ikaweje safari nzima?
Safari tulipotoka kule, tulikuja kwa amani, ilikuwa spidi. Tulipofika hapo jirani na Beisia, huyu nahodha alikata ghafla, akuipunguzia moto, alikata ghafla. Baada ya kukata ghafla, yale mahindi yakaporomoka. Baada ya kuporomoka, hao abiria wakaishia upande mmoja na ile gari ikaangukia upande mmoja, na ile meli kuzama na kutuzamisha wote kabisa.
Na wewe ulinusurika vipi?
Na mimi nilinusurika kwa kujirusha na kuogelea kufuatilia tairi ambayo mzee wangu alisema hapa, na hiyo tairi ndio iliotuokoa watu watano.
Lakini kulikuwa na jitihada pengine za abiria nyinyi ambao mlikuwa na nafuu, mmekamata mipira kwa mfano matairi yale kusaidia abiria wenzenu pengine walikuwa wanataka wakati huo.
Tunawapa moyo, shika hicho hapo kitu utafika, na kweli walishika watu wakaja kutuokoa.
Na wewe una ndugu zako ambao walikuwepo kwenye tukio hili?
Wamo kibao sana, wamo.
Wangapi?
Wamo kama 10 na kitu hivi.
Na mmefanikiwa kuwapata?
Na bado wengine hawajapatikana, wengine washapatikana.
Wangapi wamepatikana?
Sina idadi za yani kamili mpaka nikaichukue rekodi, maana akili yangu nayo haijatulia.
Ndugu yangu pole sana.